Tunaenda kufanya launching mwezi wa Januari na tutaifanyia pale Malaha. Hakuna makofi hapo. Yo manyiro mtu wa nyumba la kufinya kishi. Kazi hiyo ikifanyika, ndabolere MCA wetu Francis Washika, watu ambao watafanya kazi, vijana wetu ndio watafanya kazi katika barabara hii ikianza from Kaunga Bridge mpaka Malaha. Awali kuna wakhola ikasi. Shikhwenya bandu khurula erwanyi okhola ikasi yano tawe. Emanyire Bunyala East, Bunyala West, pia nyinyi vijana wetu hapa. Pia tumeongea na Mheshimiwa Wamang'eni, watu wote ambao watafanya kazi lazima wakuwe watu ambao wanatoka hapa. Na jambo la pili, efwe khwabola mbu khutsurera maendeleo kila ward. Ni shilingi milioni 20 ambazo tunaleta kwa ward. Hiyo pesa sio ya MCA. Tumeelewana vizuri? Amapesa kakhubolanga mbu shilingi milioni 20 etsiokhurera mu ward, hiyo ni pesa ambayo itafanya kazi kwa kila ward. In every ward tunaleta shilingi milioni 20, itashughulikia mambo ya barabara ya 10 kilometers, khutsa maintenance. Na tarehe 15 mimi mwenyewe nikishirikiana na MCA wetu hapa tunaenda kufanya commissioning ya kwanza kutengeneza barabara zetu ili watu waweze kutumia barabara ambazo ni safi. Hiyo ndiyo project ya kwanza ya 10 kilometers ambayo itafanikishwa na zile shilingi milioni 20. Project ya pili ni mambo ya elimu. Nimetangaza wazi ya kwamba mwaka huu kuanzia Januari ama Februari kulinende 4 million shillings ambayo itakuja kwa bursary kwa vijana wetu ambao hawajiwezi. So ile committee, ward vetting committee, ningependa mkiangalia wale ambao wamefanya applications already, our ward administrator ametangaza, mseme mbukule fomu mkhole application. Alafu wale ambao hawajiwezi, familia ambazo hazijiwezi, ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu, those are the ones watapewa first priority katika mambo ya bursary ya 4 million shillings. Tumeelewana pale? Likhuwa lindi namakhuwa ka matsi. Khwatangasia wazi, lazima khunyola matsi khumuliango, na contracts kuanzia mwezi ujao zitaanza kupatiwana ili piping ifanywe katika kila sehemu hapa Mumias East, na hiyo ndio itakuwa shughuli yetu ya kufanikisha maendeleo hapa. Bandu ba bodaboda, nimesema takuwa na bodaboda sheds in every market center. Lazima kuwe na bodaboda shed ambayo imejengwa na County Government of Kakamega. Shina bweni. Alafu ifwe, licha ya kuwa na hiyo 20 million, pia tuko na kazi ambayo tutakuwa tunafanikisha hapa. Tutakuwa na investment conference mwezi wa kabili ili tulete wawekezaji hapa waweze kusaidia watu wetu na vijana wetu kupata ajira. Na jambo la tatu ni mambo ya Mumias Sugar. Msimamo wangu mimi nasaidia wakulima wetu. Nenya wandu befu barache mikhonye etsie khutsia Mumias Sugar. Tumeelewana? Kupanda miwa ni jambo la muhimu, na mimi nimesema yule investor ambaye ako pale Mumias Sugar, miwa ikipelekwa kule, ameniambia atalipa baada ya 1 week. Noyira mikhonye sahi tani ili shilingi 6,000. Wakulima wetu, tafadhali tupande miwa. Tumeongea na rais akasema anaenda pia kuweka mkono wake hapo kuhakikisha mambo ya cane development, mambo ya mbolea, pia wakulima wetu waweze kuanza kupata mbolea ili kampuni yetu na uchumi wetu ambao ulikuwa unapelekwa mbele na Mumias Sugar iweze pia kunawiri. Esie nembola makhuwa ka Mumias, noundi abola mbu, oh, numanya mwenye khubola makhuwa ka Mumias. Mimi kama kiongozi wenyu tulienda kuangalia rais, tumtembelea rais ili kuongea mambo ya maendeleo Kakamega County.
Nefwe saa hii siasa tulimaliza mwaka uliopita, na nashukuru sana jana kinara wetu wa chama cha ODM ambaye ni Raila Amolo Odinga alimaliza vitina ambazo zimekuwa hapa Kakamega County. Raila alitangaza wazi, akapatia onyo viongozi wote ambao wamechaguliwa. Wewe kama umechaguliwa kuwa MCA, fanya kazi ya MCA for 5 years, alafu yule 2027 wenyewe nina watu wataangalia report card yako. Sina bwene. Kama umechaguliwa kuwa mbunge, fanya kazi yako kama mbunge, watu waone kazi ambayo umewafanyia. After 5 years balakhuninia nomba bakhuresie demotion. Kama umechaguliwa kama women rep, baba alisema jana wazi, focus kwa kazi yako. Early campaigns hatutaki. Hatutaki watu ambao wameanza campaign mapema and yet they have not even served watu kwa kazi ambao walipewa. I want to support my party leader Raila Amolo Odinga kwa msimamo huo, na huo msimamo utatoa vitina ambazo zimekuwa Kakamega County, kwa sababu watu walikuwa wameanza early campaigns, na hiyo ni jambo ambalo linaturudisha nyuma kimaendeleo. Mwisho kabisa, wale wote ambao ni wana ODM, jana tulianzisha rasmi registration of members. So I want to take this opportunity kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega County kualika ili muweze kusajiliwa kuwa wanachama wa chama kubwa cha ODM. ODM ndio chama ambacho kinajali mambo ya yule wa chini. ODM ndio chama ambacho kitakomboa Wakenya. Ndiposa jana tulianzisha hiyo registration ikiongozwa na kinara wetu, and for the next 3 months hiyo ndio itakuwa shughuli ambayo tutakuwa tunafanikisha ili watu waweze kujiunga na chama kubwa. Alafu itakapofika mwezi wa Aprili mwaka ujao tutakuwa na uchaguzi ili tuweze kupata viongozi ambao wako na grassroots support. Mwisho kabisa, mimi nawashukuru sana wandu banje ba Mumias East kwa watulivu, na vile tulifanya changes kwa ward administration, tumeleta watu kufanya kazi katika ward zao. Hiyo itafanikisha mambo yote ambayo tulikuwa tunataka ifanikishwe. Ndenya nditsire ngano mu East Wanga napata ward administrator ali present. Shina bwene nikienda kule Malaha Isongo shenenyora mbu ward administrator arulanga Likuyani tawe. Nataka watu wafanye kazi nyumbani vile national government wanafanya kazi nyumbani. Emanyire nano noreva assistant chief wefu Marcela Mahua Kahaunga amejua kila kitu ambayo inatendeka hapa. Anajua kila boma, anajua boma la wale ambao hawana nidhamu, and that is the objective ya kuleta serikali in their respective wards and their respective sub-counties. Na mwisho, abandu banje, tuombee familia yetu ya Mama Mwanaidi. Najua amekuwa mama shupavu. She has left a legacy as we celebrate the life of our matriarch, Mama Mwanaidi Nakhanu